Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani tukufu katika suratu Yusufu aya ya 3, anasema kumwambia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, a'udhu billahi minash shaitani llainir rajim, nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamina alghafilin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwamba sisi tunakuhadithia sisi visa ambavyo ni imara, visa ambavyo vina mafunzo, visa ambavyo ni vizuri kuliko visa vingine vya aina yoyote. Na ukirejea katika visa ambavyo kahadithiwa Bwana Mtume Muhammad, visa ambavyo kapewa habari Bwana Mtume Muhammad na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kisa cha Karbala, kisa cha mjukuu wake Imamu al-Husaini alayhi salam. Hii ni miongoni mwa visa ambavyo ni vizuri mno, ni miongoni mwa visa ambavyo alihadithiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tunapokea riwaya kutoka katika baadhi ya vitabu vya Ahlus Sunna wal Jamaa na vitabu vya Mashia. Miongoni mwa vitabu hivyo ni kitabu Al-Isaba fi Tamyizi Sahaba, kitabu kingine Al-Isaba Al-Istiabu fi Ma'rifati Sahaba, na kitabu Asadul Ghaba fi Ma'rifati Sahaba, na kitabu kingine ni Tarikhu Tabari. Hivi ni vitabu vya Waislamu ambavyo vimeweza kupokea riwaya za Ahlul Bait alayhimus salam. Hivi ni vitabu vya Ahlus Sunna wal Jamaa ambavyo vimeweza kuvinukuu leo, vimeweza kuelezea kisa cha Aba Abdullah al-Husaini alayhi salam. Sasa leo tumwangalie Imamu al-Husaini alayhi salam pamoja na ndugu yake Abul Fadhl al-Abbas katika vita ya Karbala. Abul Fadhl al-Abbas mchango gani aliutoa kwa Imamu al-Husaini alayhi salam? Abbas bin Ali bin Abi Talib ni mfano wa utiifu kwa Imamu al-Husaini alayhi salam. Kwanza kabisa, Abul Fadhl al-Abbas miongoni mwa malengo yake makubwa katika uwanja wa Karbala ni namna ya kumlinda difai anil Imam al-Husain, kuweza kumtetea Imamu al-Husain dhidi ya maadui. Lakini nukta ya pili, kuangalia pia namna gani ambavyo Aba Abdullah al-Husain alikuwa msaada mkubwa kwa Imamu al-Husaini alayhi salam. Yaqulu Imamu Ali Ridha alayhi salam, jaa al-Abbasu ila al-Husain an yu'tiyahu idhna. Siku moja Imamu Ridha alayhi salam anahadithia kisa cha Karbala kwamba siku moja Abul Fadhl al-Abbas alienda kwa Imamu al-Husaini alayhi salam aombe idhini aweze kuwaletea maji wale watoto ambao walikuwa na hali ngumu katika vita ya Karbala. Imtana al-Husain, Imamu al-Husaini akamwambia, la Abbas, tulia, subiri mdogo wangu, hali bado ni ngumu, wewe nakutegemea katika vita hii, kwa sababu ukiangalia vita ya Karbala, Abbas Abul Fadhl al-Abbas ndo alikuwa mtu ambaye anategemewa kama nguzo na mlinzi wa majeshi yote ya Abul Fadhl al-Abbas. Kwa hiyo ukiangalia Imamu al-Husaini akamwambia, lau kama ukiondoka wewe wakakuua ni hatari, mimi sina mtu mwingine wa kumwangalia ambaye atanisaidia katika majukumu haya. Imamu al-Husaini imtana. Qala Abul Fadhl al-Abbas akamwambia Imamu al-Husaini, ana marrun ala al-khayma, nimepita katika mahema ya Imamu al-Husaini, mimi nimepita katika mahema nikiangalia, ashufu ahwal al-atfal, nikiwa naangalia hali za watoto wanaendeleaje. Nimeona kule kwenye hema watoto hali zao ni mbaya mno kiasi ambacho wanahitaji msaada. Idhni li anzil ila al-Furati, ya Aba Abdullah, naomba unipe idhini mimi niende nikawaletee maji huko mto Furati. La'alli ajlib li haulai al-aulad Qalilan min alma, huenda ikaweza kuwapatia hawa watoto maji, hata chochote katika maji waweze kunywa, kwa sababu naona watoto wamezidiwa na kiu, naomba unisaidie ewe Aba Abdullah al-Husayn, naomba unipe idhini nikawaletee maji. Imamu al-Husayn baada ya kuona ya kwamba Aba Abdullah Abul Fadhl al-Abbas anahitajia, ameazimia kuleta maji, lianna raida la yukadhiba ahlahu, kama ilivyokuwa akisema Muslim bin Aqil katika hotuba yake. Na Abul Fadhl al-Abbas katika vita ya Karbala ndo alikuwa mtu ambaye ni jemedari tegemezi katika uwanja wa Karbala. Faqala qala Imamu Jafar as-Sadiq, riwaya nyingine Imam Jafar as-Sadiq anasema kana qalbu ammi al-Abbas kasaliyatu jam'i min adh-dhama, ilikuwa moyo wa Abul Fadhl al-Abbas, Abul Fadhl al-Abbas alikuwa na kiu, alikuwa amezidiwa, sio watoto tu, hata wakubwa walikuwa wamezidiwa na hali ngumu. Abul Fadhl al-Abbas lamma nazala ahassa bilbar, alipofika katika ule mto wa Furati akayachota yale maji akahisi ubaridi, akayashika yale maji akahisi ubaridi. Abul Fadhl al-Abbas madha faala? Faghtarafa gharfan, Abul Fadhl al-Abbas akayachota yale maji akahisi ubaridi, akataka kuyanywa. Fa arada ayadniha ila famihi, arada Abul Fadhl al-Abbas ayashraba tilka alma, ataka Abul Fadhl al-Abbas baada ya kuwa ameyachota akahisi ubaridi, ataka yanywe yale maji, amezidiwa na kiu, lakini akahisi kwamba nina kiongozi wangu, nina watoto, nimetumwa kwa ajili ya kuwapelekea maji. Aba akajizuia Abul Fadhl al-Abbas. Qala wallahi ma sharibtu maa baridan, wallahi mimi sitoweza kuyanywa haya maji, lianna wa abu abdillahi atshana abadan, siwezi kunywa maji ya namna hii kwa sababu Abul Fadhl Abbas Imamu al-Husaini alayhi salam bado ana kiu, mimi siwezi kunywa maji ya namna hii aliyakuwa kiongozi wangu bado ana kiu. Tizama Abul Fadhl al-Abbas anatuonesha namna gani ya utiifu mtu kwa kiongozi wake au kwa imamu wake. Sisi inabidi Abul Fadhl al-Abbas anatupa funzo namna gani tutaweza kumtii kiongozi wetu, imamu wetu. Angalia, anasema mimi siwezi kunywa haya maji, la yumkin an adhuqa alma, siwezi kuonja haya maji. Amla qirbatahu Abul Fadhl al-Abbas akaweza kujaza kiriba chake cha maji ambacho alikuja kuteka yale maji. Fansarafa, akaanza safari ya kurejea kwa Imamu al-Hussein, akaanza kumpelekea maji Imamu al-Hussein, safari ya kutoka katika mto Furati na kurejea kwa Imamu al-Hussein. Akaanza masafa na kumpelekea Imamu al-Hussein maji. Baada ya kuwa yale maji kashachukua, sasa anaenda kwa Imamu al-Hussein, anaenda kumpelekea kiongozi wake maji, anaenda kuwapelekea watoto maji. Namna gani alivyokuwa ameonyesha utiifu kwa kiongozi wake, alivyokuwa ametufunza namna gani tunaweza kumtii imamu wetu, kiongozi wetu. Lakini vile vile muda huo huo ndio alikuwa mbebaji wa bendera ya Uislamu, Abul Fadhl al-Abbas. Abul Fadhl al-Abbas ndio mtu pekee alikuwa mbebaji bendera ya Uislamu. Imam Abul Fadhl al-Abbas anarejea kupeleka yale maji, anaanza safari ya kuelekea kwa Imamu al-Husaini alayhi salam. Anafika njiani, wale maadui katika upande wa Yazidi bin Muawiya, kuna bwana mmoja anaitwa Zaidu bin Warqa Fasaha, akapiga ukelele na kuambia wale majeshi, akamwambia kwamba iyakum ayasila almaa ila al-Husain, kuweni makini, angalieni asije akafikishia maji Imamu al-Husain. Kuweni makini, huyo Abbas ni jemadari, asije akafikisha maji kwa Imamu al-Husain. Sitaki kizazi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama kiweze kuonja hata tone la maji. Nataka leo kuangamiza kizazi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tizama haya maneno ya maadui, wanamwambia, wanaambizana kwamba angalieni huyo Abbas asije akafikisha maji kwa mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad.
Abul Fadhl al-Abbas anaenda, dharaba ala yaminihi qut'ati. Abul Fadhl al-Abbas anaelekea kwa Aba Abdullah na Hussein, yupo njiani. Zaid ibn Warqa akampiga upanga wa mkono wa kulia akaukata. Abul Fadhl al-Abbas qala in qata'tumuni yamini inni uhami an dini sadiqan wa yaqin, hakika mimi kama mtaweza kunikata mkono wangu wa kulia, vyovyote mtakavyofanya, lakini bado mimi nitasimama kuitetea dini yangu, bado nitasimama kumtetea kiongozi wangu, imamu wangu, sadiqan wa yaqini. Siteteleki kuna kumtetea kiongozi wangu, siteteleki mimi kuna kuitetea dini yangu ya Kiislamu. Muda huo huo Imam kabeba bendera ya Uislamu, kabeba bendera ya kumtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bendera ile ikiwa imeandikwa kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Alafu muda huo huo amebeba kiriba cha maji kuwapelekea Imamu al-Husaini alayhi salam. Akakatwa mkono wake wa kulia. Abul Fadhl al-Abbas anaelekea katika mahema. Kuna bwana mmoja mwingine akajificha nyuma ya mtende. Huyu bwana anaitwa Hakimu bin Tufail, akamtegeshea Imamu Abul Fadhl al-Abbas, anakuja ameshikilia bendera na kiriba cha maji. Dharaba an shimalihi faqutiat, akampiga katika upanga wa mkono wa kulia, akamkata mkono wake Abul Fadhl al-Abbas. Faqala Abul Fadhl al-Abbas qata'tum an shimali ana uhami an dini sadiqan wa yaqin, hakika mmeweza kunikata mkono wangu mwingine wa kushoto, lakini bado naihami dini yangu, naitetea dini yangu na kuweza kumlinda kiongozi wangu, imamu wangu, Imamu al-Husaini alayhi salam. Wankhana ala liwai, ile bendera ya Uislamu Abul Fadhl al-Abbasi akaiweka katika ile sehemu ya mikono iliyokuwa imebaki. Alipokatwa mkono kuna sehemu ilibaki, akachukua ile bendera akaiweka katika ile sehemu, akaibana ili bendera ya Uislamu iweze kubaki juu. Akachukua kiriba cha maji. Wanahistoria wanakuambia kile kiriba cha maji akakishika kwa meno, akaking'ata, akakishika kwa makini. Muda huo amepanda katika farasi, anatembea kuelekea kwa Imamu al-Hussein. Abul Fadhl al-Abbas baada ya kuwa amekatwa mikono yake wa kulia, amekatwa mkono wake wa kushoto, hana mikono tena, hana uwezo wa kupambana kisawasawa, kupambana na maadui. Kuna bwana mmoja akamrushia mshale Abul Fadhl al-Abbas, ule mshale ukampiga katika kichwa. Aqbala ilaihi Amru ala ra'sihi, Amru akampiga mshale wa kichwani. Lamma dharaba ala ra'sihi, pale pindi alipofika alipopigwa Abul Fadhl al-Abbas katika kichwa chake, sakata ila al-ardh, akadondoka chini Abul Fadhl al-Abbas. Abul Fadhl al-Abbas lamma sakata ila al-ardh, alipodondoka chini, wale maadui wakakimbia mbio, wakaweza kukitoboa kile kijiba cha maji ili wahakikishe kizazi cha Bwana Mtume Muhammad akipata hata tone la maji la kuweza kujikimu katika muda ule. Tizama wale watu waovu walichomfanyia Abul Fadhl al-Abbas, wakampiga mapanga ya kichwani Abul Fadhl al-Abbas. Tizama leo hii una ndugu yako na kaka yako na baba yako anafanyiwa vitu vya kinyama namna hii. Abul Fadhl al-Abbas fasaha Abul Fadhl al-Abbas, adrikni ya Aba Abdillah, adrikni ya Aba Abdillah al-Husayn, naomba ya kunisaidia ewe ndugu yangu, mimi nimezidiwa huku. Abul Fadhl.